A launching deep conference. Now see people speak in tongues. So let me show you another line which I want you to engage so that you may tarry much more in God's presence. Hezelende siteli dezeta haleni mama setolena zite helene sita baleni mosete hedolilinde sita hendolende shete lende hadolene masita lide haleni mama sita balani masiteli. Si unaweza imba? Si mimi naweza imba na lugha na niimbe na lugha ya kawaida. So when the Bible says I will pray with my spirit, I will sing with my spirit and sing with my understanding, it's very possible. It's only that watu wanaambiwa na mind, what are you saying? Hadi la sitayanda, wewe ni Mungu nastahili. You know, you praise the Lord. Because you see, watu wengi wanakuanga oppressed because they walk with their minds. And the Bible says, he who walks in sight, he doesn't go anywhere. Kwa sababu mtu anatembea na kuona, anaendanga kulingana na umbali ile anaona. Mtu mwenye anaangalia mfuko yake, anafanyanga vitu kulingana na kenye mfuko inaweza faa. But men in the spirit will go deeper. I want to talk about depth. Depth. Depth in the spirit. There are realms in the spirit where my heart desires. A level of knowing God. Level yenye sihitaji kusema ninaamini Mungu anaweza akaponya. Tuondoke kwa level ya ninaamini. That's basic. Those are just basic things. Ati, do you believe Jesus can heal? Those are sasa mimi ninaweza ulizwa kweli ati I believe kweli? I'm preaching nini? I believe. What am I believing here? Believing ni foundational. The Bible says now faith is a substance. Imani ni bayana ya mambo yanayoaminiwa. Kwa hivyo kubelieve, that is why we speak. Kwa hivyo ukiona tunaongea tumeamini. That's why tunaongea. Hallelujah. Lakini kuna level inatoka kubelieve, inaenda kujua. I am certain. Ninajua yule Mungu niliyemwamini. Na ninajua kwa nini? Kwa sababu nimemuona akitenda. Hallelujah. Alisema, do you know there's this song that says, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ulisema, ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. So nataka tuingie kwa vilindi za roho. Let us get into the spirit, that part which you do not want to get into. Ile part, the Holy Spirit starts working in your life because you are a vessel that is given to God. When the Lord calls men, the Bible says he calls them from among men. I am hoping, si, unajua najaribu kuongea na Kiswahili, but kuna message nyingine unasikia tu ina flow na Kizungu. Nitajaribu ndio nisifungie watu nje. Nitajaribu kutumia Kiswahili. Bwana asifiwe. Kuna mambo ya rohoni ambayo watu wanatamani kuona Mungu lakini hawatakangi kuingia. Bwana asifiwe. Wanataka ndio kuona Mungu akitenda, lakini wakiambiwa sasa kuja, hawataki. Ukisoma your Bible kwa ile verse tulipewa kama mwongozo wetu na the fellowship, Yesu alikuta watu wanatega samaki, akawaambia kujeni na mimi nitawafanya watu wa kutega watu. Lakini aliwaambia kitu ambaye watu wengi sana hawajawahi elewa. Aliwaambia ninataka muingie ndani kidogo, alafu mushushe nyavu zenyu.
Na wakati walitii, Biblia inasema na kulikuwa na masamaki wengi. Hebu niwekee Psalms 107. Psalms 107. Let me just give you the verse directly, tusifanye ma guesswork, maana iko past I think 23 huko. Hebu weka around 23. Weka 23. Others went out on the sea in ships. They were merchants on the mighty waters. Verse 24. They saw the works of the Lord, his wonderful deeds in the deep. Wakati mtu ameamua afanye biashara na Mungu, biashara ya Mungu inaanzanga step by step. That is why ukisoma your Bible in Ezekiel chapter 40 verses 2, Biblia inasema, and I saw a man, and this man held my hand, na akaniambia, come let me show you. He saw a man. Ezekiel 14, visions of God, he took me to the land of Israel and set me on a very high mountain on whose, alafu weka verse 3. Sasa hapa ni kwa maono, he took me there and I saw, sema, a man whose appearance was like bronze. He was standing on the gateway with a linen cord and a measuring rod in his hand. Nataka unoti. Bwana asifiwe. Na wakati huu mtu aliitwa, alianza kufanyia kazi hekalu ya Jerusalem, maana ilikuwa inakuwa rebuilt. And the Bible says Mungu aliacha kuishi kwa mahekalu, akaamua aishi kwa kitu amejijengea yeye, na ni wewe. Bwana asifiwe. And that is why Roho Mtakatifu anaishi ndani ya watu wala wamejipeana. But ukisoma Ezekiel chapter 40, wakati ameanza kupima, hebu sasa twende Ezekiel 47, maana ninataka tuanze kwenda pole pole, tuanze kuingia pole pole. Ezekiel 47, let me take you pole pole, maana tumeona masamaki mahali. The same man, yule mtu tu, the man brought me back to the entrance of the temple, and I saw water coming from under the threshold of the temple towards the east. The water was coming down from under the south side of the temple, south of the altar. Verse 2. He then brought me out to the north gate and led me around the outer gates facing blah, blah, blah. Anakuongea kuhusu maji, twende verse 3. Sasa hapa ndio nataka tuanze. Depending on your Bible, hii inasema he measured 1,000 cubits. Ingine inasemanga he measured 1,000 stadia. Si ni kweli? Wakati alipima maji, maji ya kwanza Biblia inasema ilikuwa kwa anko. Wakati watu wameokoka na wamekuja kwa Yesu, wanatumiwangwa immediately. Does the Lord start using you immediately? God calls you and he starts using you immediately. Wale watu hutumika immediately ni watu wamemwagiliwa mafuta na watu. Ukiitwa na mtu juu umependa kazi, akumwagilia mafuta, kesho utakuwa mchungaji. I tell you the truth. Naweza chukua mtu tu hapa nikuite juu nimeona umependa kazi, unakaa kama unapenda kazi ya Mungu, na tukumwagilie mafuta, si ndio? Ama hata tukupeleke shule usome miaka 4, ukirudi tukuvalishe nguo za ukuhani, kumwagilie mafuta na uanze ka. Si kunaweza kana kitu kama hiyo. Let me show you now how the spirit works. Ya roho sasa. Amewaita wakitega samaki, pima. Akaambiwa ingia kidogo. Maji imefika. After some time akapima tena another study, akaambia ingia ingia. Maana mambo ya rohoni, kama umefunguliwa mlango na Mungu haifungagwi. That is what your Bible says. I have prayed for people with tumors. Tumors. Si unajua tumors? Nimeombea watu wako na tumors na zimepotea. But mimi sikufikiria ninaweza ombea. One day I'm praying in the spirit.
Na tongues. Asubuhi moja the Lord akaniambia na uombee tumors za Egypt maana zitapotea. Nikaambia pastor mwenye tulikuwa naye tuwei, the Lord ameniambia to deal na tumors. And so when I went to the meeting yenye nilienda, nikakuta kijana moja mwanzo uso yake yote imejaa mavitu imemea. Unajua vitu inameanga watu inakaa vitu huwezi eleza. Hata akienda hospitali apewa madawa na zinamea tu. Those are tumors. So kuna za ya kuwa na juu na ya ndani. So when I saw the young man amekuja, nikamwangalia, nikamuuliza, wewe hii vitu imemea ni nini? Because Mungu hakuweka hii. And so we prayed, we cast it. Pepo. Unajua sasa haziangukangi saa hiyo. Kwa sababu the minute God calls you na anataka uingie ndani, the Lord wanga anakuita wewe. But he gives you grace to now go to the spirit. Na ukifika rohoni, unaenda unapata hii miti ndio inaitwa tumor. Imepandwa kwa spirit but it manifests physical. So unaenda unakata mizizi hii. Hallelujah. That is why when God gives men gifts, he gives them gifts to deal with spiritual issues. Kwa hivyo sasa tulienda tukapata kuna pepo inakaa hivyo. Unaona hivyo huyu amekaa iko huko rohoni. Inafanana hivyo kabisa. Lakini sasa inataka kumanifest physical. So when we dealt with the spirit, hii vitu ilikauka. So after some time the guy doesn't have those things. But the funny thing is that he manifested, ilibidi ashikwe na watu kama tano wanaume. Na ni kufura tu tu vitu. Bwana asifiwe. Ukipimwa, mtu anapewangwa neema kulingana na the more unajua Mungu. That is why if God opens, saa hii siwezi sema ati ninaamini tumor zinaweza, sisi naamini nini na nishaona zikienda. Mlango ikifunguliwa ifungagwi. Tunatamani tuende ndani. Hata sisi siku moja tuombe mtu amekufa afufuke. Hiyo bado sijaweza, ninapima pima tu. Ndio navuta ili unasikia bado network. Bwana asifiwe. And then the Bible says akapima tena. Ikafika wapi? Every man seated here has a measure of grace. Kila mtu ameketi hapa ako na neema ile Mungu amempatia. Na ndio Biblia inasema na kila mtu afanye kazi kulingana na ile neema imeachiliwa kwake na Mungu. Usijaribu kufanya vitu huwezi. Siku moja nilienda kuhubiri mahali nikasikia ati watu wakasema, hey, kuna mhubiri mkubwa amekuja. Mkubwa mimi za hiyo. Na hata viwete watapona, vipofu wataona, watu wamefungwa masikio watafunguka. And so mzee mmoja ye bibi yake ni pastor, yeye si pastor. Nikaambiwa, pastor, kuna mtu amekuja anakungojea, ako kwa pastor. Sasa ni kama kwa Pastor Munio, ameketi kwake ananingojea. Nikasema nani ni mtu, kwani tunaona watu ama nini? Nikaambiwa ni kipofu ameletwa. Kipofu na miti tembea. Na nikaambiwa huyu kipofu ameletwa juu aliambiwa there's a man of God atafungua hii macho utaona. Hii. We, usiseme vitu huwezi bwana. Usiambie vitu wewe utaletewa mtu kutoka hospitali anakufa. Lakini si unajua unajiamini tu. Amini. Nikamwambia relax, jioni tutaonana kwa mkutano. No problem. And so that evening the wife came na yeye and then wakakaa kiti ya mbele. Na of course watu walikuwa wengi. And I preached, said Jesus is able. Yesu anaweza. But now when I prayed for the wife, the wife is a pastor. Alikuwa amepigwa na mambo na mambo. In that hana mafuta. Mafuta imeisha. Do you know what I mean? I know pastors know what I mean.
Mafuta, yani hana mahali anaweza connect apate nguvu tena. And this man, blind man here, has been the cause of trouble. Huyu mtu nikimjua alikuwa naona. So wakati niliombea the wife, God's presence came upon the wife. And she fell. And she cried. God started doing a work in her life. And when I come to mzee, nataka kumwombea macho. Ndio afungu? The Lord told me, mimi ndio nilichukua macho yake the way I took Saul's eyes. Juu alitesa huyu mama sana. Na ni mtumishi yangu. Nanielewa? So mimi nilimuombea, though I told him, utarudishiwa macho, lakini utakuwa umenyenyekea sana. Amen. Si ningemdanganya? But I told him the truth. Kwa sababu nimeona wengine Mungu amewatendea, but in this case nilirudishwa kwa scripture. The way Paulo aliangushwa, Yesu akamwambia, kwani unanipiga? Kuamka hana macho. Bwana asifiwe. If I did not walk in the Lord, would I have known? Sasa ningekuwa ninajaribu, funguka, wewe pepo ya macho nina. There's nothing you can do, Bwana. Hallelujah. That is why the Bible says he measured. Unapima. Hebu tuone kama kuna mahali Bible inasema pima. Enda 1 Peter chapter 4. Kupima. Je, utaenda mahali uambie watu utawafufulia mufu yao na ameku, utapigwa huko. Utafungiwa na huyo mtu amekufa mpaka amuke. Yes. Hebu weka verse 11, verse 10. Utawekwa huko, asipofufuka utakufa na wewe mkaziko wawili. Each one should use whatever gift he has received to serve others, faithfully administering God's grace in its various. Grace has forms, many of them, many administrations of gifts, but by the same Lord. Verses 11. If anyone speaks, he should do it as one speaking the very words of God. If anyone serves, he should do it with the strength God provides, so that in all things God may be praised. Through Jesus, to him be the glory and the power forever and ever. Kuna mambo ya kupima, kwa sababu Mungu anakupatia kila kitu na vipimo. Hallelujah. Kuna mtu ambaye hajui Mungu anampatia vitu na vipimo, so they think ati because others do, him he can do. My brother, you will be so frustrated in life. Because zile vitu unafikiria zinawezekana, hazitawezekana. Na utakuja siku moja udanganye watu. Na watakuwa wanasema ni mtu muongo sana. Huyu ni muongo kabisa. Na ni kutojipima. Sasa wakati tuna grow kwa imani, si tunaambiwa tukue na to believe. Believe. Sijui kama nishaifunza hapa, naweza rudia tu kwa sababu Biblia inasema unaweza rudia. There are 7 things. 7 za Bible. Na nataka nikuonyeshe leo. Number 1, there is something called faith. Faith is the basis. Faith ndio msingi yenye inatumikanga kufanya mambo ya Mungu. Hebu niwekee 2 Peter chapter 1 from verse 5. I think I've taught that. I'll repeat it for the sake of the theme you people gave me. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness. Kwa imani yako yenye umeanza nayo hapa, unaambiwa uadd kitu inaitwa goodness. Goodness, another translation niweke na KJV inasema virtue. Giving all diligence, add to your faith virtue. What is virtue? What is virtue? Ni kutoa vitu yako. Peter alisema, James alisema, kama uko na imani nionyeshe matendo. Hii ndio inaitwa matendo, hiyo virtue. Na mimi nitajua uko na imani kwa ile matendo nitaona. Kwa sababu imani ni mdomo. Pa, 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 pa. Na watu wako hiyo mingi.
Lakini kuja upate mtu anafanya hizo vitu anasema, you will find very few people. Praise the Lord. Because the Bible says, to your faith add virtue. In that line of virtue, niweke 2 Corinthians chapter 8 from verses 1. Hiyo virtue ndio nataka niongelee. I tell you that is one of the things kanisa ikijua, we will have a very nice time. Hebu niweke na NIV for the sake of yes, inasema, and now brothers, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches. Number 2, out of the most severe trials, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. I'm a virtue. 3, for I testify that they gave as much as they were able and even went beyond their ability, entirely on their own. 4, they urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the saints. 5, and they did not as we expected, but they gave themselves first to the Lord. Walijitoa mwanzo wao ndio watoe vitu zao. And then to us in keeping with God's will. 6, so we urged Titus, since he had made an earlier beginning, to bring also to the completion this act of grace on your part. 7. Nafika 10. Leo zina mbio. Hata naweza malizia hapa inasema, but just as you excel in everything. Sema in faith, the foundation. Alafu number 2, in speech. Mhubiri mkali. Dada anajua kuhubiri. Ndugu amejitoa kwa Mungu. Bible inasema ukiexcel in faith na in speech, uexcel in knowledge, in complete earnestness, and in your love for us. But see that you also excel in this grace of usi excel pande moja, pande zote. Let me give this as a testimony for the sake of this meeting. If I come to a church, nikuja kanisani, na nikifika kwa kanisa, nione there's a need, I normally talk to the pastor bila kuambia watu. Namuuliza mtu ya Mungu, nisikia juzi mnatangaza unataka kuextend kanisa huko nyuma, ninaweza saidia wapi? Just the two of us. And so I will give because there's a muscle I need to develop. So juzi nilienda mahali and nikaona walikuwa wanataka kurepair somewhere. And I asked, how many cements do you need? They told me we get 3 cements na labor, I think itakuwa sawa. And so I told them, guys, nikaambia pastor ina shida tutao. And so I sent him the entire amount, both masimiti na labor yote. Sasa yeye akuwe foreman. Bwana asifiwe. Alafu nikasema na ninakuja kuambia kanisa fani hivi, why don't we do something about it? I am not giving because I am a rich man, but the Bible says the Macedonian church had grace to give even beyond what they had. Because I said we have ordinary men who do extraordinary things. Now let me ask you guys, because I am in the civil service, do you think you can shake me? Unafikiri unaweza niangusha nikiwa kwa civil service? Ukinigusa Mungu atakuinukia. I'm telling you the truth. You will touch me, God will come. Heaven will show up. Na kama uamini, wakati Balak alitumana Balaam akalaani Israeli, Mungu alituma mkerubi, cherub na upanga. Hiyo ni malaika wa kuua life. Hauwezi gusa watu wa Mungu, huwezi. Nao ndio wanafanyia Mungu kazi, huwezi. Excel in the grace of giving, because hiyo area haina competition. Hiyo haina competition. And so, by the grace of God, I plastered the entire church alone. Didn't tell anyone. Praise the Lord.
And so when I come to pray, I hear people say, God, give me anointing. I pray that you may fill me again. And the Lord wonders, for what now? For what? Because you see, when you are laboring for the kingdom, the anointing is to help you serve. Anointing ilikuwa ya kuongeza ndio taa iendelee kuwaka. Sivyo ndio Biblia inasema? So for you to be anointed, excel in service. And more so in the grace of giving. Maana that is a grace not many people have. And that is why one day I'm asking, what happens in the spirit? And I'm told we only have two lines. Kwa wale wanapenda laini. Sijui kama huku ni kwa watu wa kanisa za laini. Laini, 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 laini. Naona laini. Laini, laini, laini. Huku kunakuwa na watu wa laini. Watu wanakuanga wa laini. Laini ni ngapi? Either ya rohoni, spiritual, ama physical, ya material. Two, you either connect kwa material ama spiritual. You understand? And that is why you can be a man of faith. You can shake the heavens, but you are very poor. Very poor. Hata nilikuwa na rafiki yangu hapa Moi's Bridge. Young pastor. He's a young pastor. He's a friend of mine. This man would pray, kuomba. Akikam church museme mnaomba, hata hiyo neema mimi sina. I tell you the truth. I think we naomba kama Paul. What apostles walikuwa naomba like 3 hours, Paul alikuwa naomba 5 kuendelea. Kwa hiyo mimi sina neema, mimi niko na hii ya mitume, naweza omba 3, masaa 3 at least hiyo comfortably bila pressure. Lakini 5 hours, this guy could pray from 9 in the night to 6 in the morning. And he's praying non-stop. Ukimuita church kama hii, unaona akiwa amesimama huko kwa mlango huko, huko kwa mlango umeenda kumlaki, watu wako na mapepo wanapiga nduru ndani ya kanisa. You get the authority. But with all that authority, he came on foot. Ameenda kuhubiri Kitale, ametoka Moi's Bridge mapema sijui saa 10 asubuhi. Ametembea mpaka Kitale, 1 and a hour something. Na ameenda kuhubiri juu shilingi 100 ama 200 haiwezi patikana. Do you get? What is the problem? You may be a man of faith, but if you do not understand virtue, material calls material and spirit calls spirit. Niweke Psalms chapter 42 verses 8. Material calls material. For depth, the Bible says, calls depth. Okay, tuanze verses 6. My God, my soul is downcast within me. Therefore I will remember you from the land of the Jordan, the heights of Hermon, from Mount Mizar. 7. Sema deep calls to deep. In the roar of your waterfall, all your waves and breakers have swept over me. Mtu ambaye ameonja mambo ya rohoni anatamaningi kujua zaidi. Anatamani kuingia zaidi na zaidi. Mimi Reverend Munio sikuwa nimeingia ndege. But one day my pastor akaniambia kuna apostle moja anaitwa Tariku Dula kutoka Ethiopia. Na amekuwa anatamani kumleta Kenya, ni venye hakuna pesa. But akaniambia, mimi nikamwambia, basi tafuta nusu, nitalipa nusu. Sina pesa but ninajiamini. Nikamwambia mulete, nitalipa nusu. Mwambie alipe, tutamrudishia nusu nusu. Nikalipia mtu kutoka Ethiopia, ilikuwa 36,000. Akuje ahubiri 2 days na arudi Ethiopia. Unanielewa? Na mimi mwenyewe sijai kanyanga ndege kwenda mahali popote. Mimi nimeenda nchi zingine but si kuenda na ndege. Na si kuenda na okay, moja nilienda na lori hizi za polisi. Na sasa kwa sababu naona mpaka ni ile, nikasema acha niingie na miguu, niseme niliingia nchi nyingine nitoke.
Si ndio? Mtu akikuuliza leo kama ushaenda university, kama ulienda kutembelea mtu si umeenda university? Usiambie mtu sijawahi enda university. So mimi nilienda na nikatoka. Somalia pia nikaingia nikatoka. Ile mahali nilienda na gari labda Tanzania, nikaenda Kimbororoni huko sijui Moshi nini, karudi. Praise the Lord. The second time, I decided to host a conference in Tinderet and I footed everything. Nikasema conference itakuwa, I am calling people from Nairobi. And because I love lifting men, nikachukua keyboardist wangu, nikamwambia I want to honor you. Because namwambianga hii keyboard utakuwa kama Don Moen. This keyboard will take you places as you do ministry in the nations. Na ni vizuri watu wa sound, hii mjue inaweza mpeleka anywhere on earth. Mchukulie ni ibada. Bwana asifiwe. And so I decided to honor my keyboardist. And I said I am sending them plane ticket washuke Eldoret. Alafu wakuta ninawangojea na gari, niwapeleke, alafu niwarudishe waingie ndege warudi. Nikalipa pesa. Na mimi mwenyewe sijai kanyaga ndege. Kwa hivyo before niingie ndege nilikuwa nimelipia watu wangapi? Moja international, mwingine local. Praise the Lord. Na mimi wakati nilipostiwa kutoka Tinderet, nilipelekwa airport. Na mimi nimeingia airport, by the way nimeenda airport zote. Ninakuanga, huyu anajua ninakuanga na all area, A triple A, A A A, all area access. So unaweza ingia anywhere. Wenyewe huwezi ingia. Praise the Lord. Na ninaambianga watu wangu kanisani, venye kuna kuanga na country bus ya mabasi ya kwenda mashambani, airport inakuanga country bus ya kwenda mahali. Kwa hivyo nikitaka kuja Eldoret, ni venye tulikuja na gari. Juu tungekuja na hii team. Ni mungenichukua Eldoret hapa. Siwezi kubali kung'ang'ana basi. Hapana. Hiyo hapana. Hiyo ilikuwa hiyo wakati. Nitalipa tu. And I bless the Lord because I sowed seed in people's lives. They pay for me also. I don't pay. Juzi nililipiwa, niliambia watu ile pesa tulikuwa na anaitwa Geshana, tulikuwa tumekaa na Geshana kwa ndege. Mr. Geshana. Sikia mzuri sana, nilikuwa namuonaga ndio huyo hapa ametulia. Nimenyamaza ka polisi. Kametoka kuhubiri. Kanatembea na neema ya Mungu. Hallelujah. And so mimi nimelipiwa like 11 times. Praise the Lord. What I'm saying is this: excel in that grace, for deep calls into deep. Siku moja kukakuja false prophet moja, na mimi aliletwa na mtu ninaheshimu, na watu wakasema oh, tutoe sacrifice sijui nini nini, na mimi nasikia roho yangu inakataa, lakini ninasema lakini ukiona mchungaji wangu ako comfortable, si mtu mbaya, but my heart ina struggle kabisa. Nikasema enyewe mikono kweli ni ya Esau, lakini sauti ni ya Jacobo hii. Hai. Hai. Lakini ni sawa tu. Ni sawa tu. Nikapeana pesa yangu bwana. Nikasikia vibaya. Na kwa sababu sijui kama amepeleka kwa madhabahu ya giza, nikasema 24,000 sio si pesa mingi. Na mimi nikaenda kanisani, nikaweka 200,000 kwa madhabahu ya Mungu. Kwani kuna siku nitawekwa kwa mitego? Praise the Lord. Excel in graces. Excel in. When the Lord tells you to launch into the deep, ndio uweze kutega samaki. Huwezi jua utatega samaki gapi gani. Kuna wakati ukisoma hiyo Ezekiel 47 inasema na wakati alirudi akaona watu wako Engedi na Eneglaim na wameshika maneti na samaki ni za kila aina na wavuvi walikuwa wengi, maana hawangemaliza masamaki. Si ni kweli? Hiyo ni Ezekiel 47, hebu weka, I think verse 12. Unajua my sister, my brother, unaona hii wasiwasi ibada zenye zieleweki hizi, niseme hizi ibada zieleweki. Unajua kuna watu ibada yao ikipimwa hivi. Nataka nikupee hesabu za Mungu leo. Leo nakupea mahesabu. Si tuliambiwa na Bishop jana, every friend is an arithmetic formula.
Wacha nikupe arithmetic ya Mungu. Luka 6:38 inasema give and shall come back. Good measure pressed down, running over. Na men ndio watakupatia. For the measure you use will be used against. Sivyo ndio anasema? Now let me show you depths of that verse. The sower sowed seed. When he sowed seed, wakati iligerminate kwa Mark 4, ya kwanza ilitoka na portions za ya pili na ya mwisho. Nataka to sow 50 shillings. To sow 50, nataka to sow 50. Anything that has that value. So that, si ni kweli? Na yule mtu ana sow 50, sisemi mtoto mdogo, nasema wewe sasa, si ni kweli? Nataka tufanye mahesabu ya Mungu. 50 times 3, 50 times 60, 3,000. Na 50 times 100, hutawahi pita value ya hapo. Hutawahi pita hiyo value. I'm telling you the truth. You understand? Haitawahi. Haitawahi. Because I have told you, when you get into the spirit, you can connect with what you call the grace yenye Abraham alipewa na material ama spiritual. Because Abraham is the father of faith, but Adam is the father of humanity. Sarah, Eve was the mother of humanity, but Eve is the mother of faith. That is why every woman anaitanga my husband yake bwana wangu, my Lord. Kwa hivyo Abraham tithe alitoa. Watu wakitoa tithe wanapata material, si ndivyo? Wakifanya imani waamini Mungu wanapata. Abraham Kenya alifanya kuamini Mungu akampatia. So ni lazima uwe na balance. That's why when the people are fought kwa mifuko yao, what is being fought is greatness. Hallelujah. And so I told our pastor, huyu anatembea kutoka Kitale mpaka Moi's Bridge. Nikamwambia, my brother, I can see, unajua sasa the beauty of it is that when God gives you grace, he's given you grace. I sat him down in the office. Nikamwambia, my brother, you have a lot of grace. But when I look at you, I can see you ukiaccuseiwa. There's a foundation that is very wrong. Inakusumbua. Najua yeye ameokoka, so mambo mengine inaweza kuwa ngumu kuelewa. Nikamwambia, it has nothing to do with kuokoka. No. You are actually trying to fight a battle ambaye hauna capacity up until uelewe. Upate hekima. And I want you guys to go back to ile 2 Corinthians 8. Inasema we excel in speech, in knowledge, in faith, all those things. Nikamwambia, my brother, kando na imani yako itabidi utoe vitu kwa madhabahu ya Mungu. Maana kwa madhabahu ya Mungu nothing. Madhabahu ingine ya watu wanavaanga manguo za marangi rangi, huko mna vitu. You will not serve God because another master will demand loyalty. And of course, you tell me, pastor, you hii mambo unasema iwezekana. Naambia, wacha niachane na wewe. Kanipigia simu. Ninajenga kanisa, aliombea mtu akapona. Aliombea mtu akapona. Mtu akamkatia shamba. Eka ngapi? 2. Na akamwambia wekelea kanisa hapo na nitakuwa mshirika pia. A very rich family, wakamkatia 2 acres. But because there's no hedge, when that guy said he wants to build, hata kununua post was a problem. Hata mabati hii ya kushine ni problem. Unaelewa? So wakati niliambiwa ati pastor nang'ang'ana, mimi niko huruma bwana, sikuwa na pesa, nikasema napata rafiki yangu, ni pesa moja tununulie pastor mwingine mabati. Nini nini, nikatafuta shilingi 7,000. Ilikuwa mabati ya kitu 7,000 inahitaji. Nikamtumia. Hata mazishi nyingine tuenda ya mzee mwingine alikuwa na pikipiki huko after kuhubiri, unajua sasa ilikuwa ya Catholic. Father hakuwa amekuja, so yule mchungaji alitumika ni rafiki yangu. Huko tulikuwa tunaitwa Father Muraya na Father Tuwei. And so after ibada tukapewa pesa.
Tukaweka M-Pesa tukatumia ule pastor aweke mabati kanisa. That night, kulinyesha upepo ya mvua, mvua ya upepo ikabeba mabati vikingi, au ungefikiria kuna kanisa hapo, kila kitu. Baba nipe funguo, Yesu nipe funguo, hey, Baba nipe funguo ya huduma yangu. Nilimwambia my brother, hakuna kazi utawahi fanya kwa hii madhabahu mpaka ile siku utafanya kenye nakuambia, because I am seeing what I'm telling you. Aya, akakuja siku nyingine alikuwa amevaa kashati kama ya hii ya ushi na hivi viatu yetu ya vijana. Akakuja akaniambia, sasa unajua nimefika mahali nataka kuoa na nimependana na msichana. Akaniambia, na unajua sasa wewe ni kama baba yangu, ukiwa na nani utakuja? Nikamwambia haina shida. Hiyo siku ngachukua gari, weka mafuta pa mpaka huko Moi's Bridge. Mimi kuona msichana hivi. Nikaambia pastor hakuna ndoa iko hapa, lakini sitaongea na nyamaza, sitaongea. Hapa hakuna ndoa. I'm telling you the truth. In fact tulikula, tulipikiwa nyama ugali tukakula kwa hoteli, lakini hata si wacha niseme mambo mingi. Haki hiyo ndoa haikufanyika. Do you know tulifanya everything, tukapeleka sijui ng'ombe, sijui tukakulishwa kuku huko nini. Siku ya harusi, msichana ameamka saa hataki ndoa yeye. Na mimi sasa nimevolunteer kununua suti na viatu na ambia mwenzako excel in graces. Hey. Hailisha hivyo. Mpaka leo ilisha hivyo. Msichana alimwambia yeye hawezi olewa na mtu aanze kustruggle, anatembea mpaka sijui Kitale sijui. Ati amepima akashindwa wataishi aje. Sasa ng'ombe zilirudishwa, kuku sisi tulikuwa tumekula sasa. So what I'm saying guys, elewa ile neema Mungu ameachilia mahali. And that is why Bible inasema ni vizuri uingie kwa vilindi, uelewe what is a problem. Yoshua ni kuhani mkuu Israeli, Zekaria 3. Lakini shetani ako on his case kila wakati, anamstaki, the accuser, Zekaria 3. Anasema mi sina shida na my brother huyu, sina shida, ni atumikie mwenye anataka, lakini koti yetu anafanya nayo nini? Hii koti anafanya nayo nini? Maana ni yetu hii. Kwa sababu mimi ninajua huyu sina haja na yeye, lakini hii koti ni ye, na hiyo koti siwezi achiliwa, na wewe hujui. So unaambia uko na koti ya wenyewe, unasema hapana, mimi natembea by faith. Faith. Faith is foundational. Faith ni kama kuambia watu, ni kama kulala kwa nyumba haina mabati, haina nini, umelala hapa chini. Faith. Faith is foundational. Do you get? There's much to faith. Na kama uamini, twende kwa hiyo Second Peter 1 nikuonyeshe mambo yenye inawekelewa Bwana ya imani. Usijue ati imani nini? Mi vitu ninaamini na ninaiachia hapo, unaona? Kwa sababu hiyo ni msingi. Lakini lazima nyumba ijengwe na vitu vingine, si faith tu. Hallelujah. Maana James alipata watu ya faith. Lakini akawaambia, lakini Mungu yenu hagusiki. Mungu wenu hagusiki, ni faith tu, lakini kugusika hagusiki. Hebu 2 Peter 1:5. Let me show you haraka haraka. Maana nataka nimalize saa 7 ndio tu break kidogo. For this very reason make every effort to add to your faith goodness. Hiyo nimekwambia virtue, vitu. Alafu to your goodness unaambiwa u add knowledge. Kuna funguo inaitangwa ya hekima. Hiyo funguo ndio inafungulianga watu mlango. Maana watu wengine knowledge hawa. That is why your Bible says in Proverbs 19 verse 2, enthusiasm without knowledge is not wise. And you are hasty, you miss the way, and you blame God. Knowledge is what you need. Kwa sababu ukiwa na knowledge, kuna mambo zingine utajua utafanya hivi na zingine utafanya hivi. That is why una watu wako imani, alafu maisha yao ya virtue hakuna, alafu zaidi knowledge hawana. Kwa sababu kuna mti ilikuwa inaitwa the knowledge of the good, the tree of the knowledge of good and evil.
And so most of the wakati watu walikula hiyo miti iliwafungua macho kuona mambo ya uovu uovu tu. That is why ile knowledge watu wanaongeleaga ni mara ngapi? Either ya giza ama ya mwangaza. And that is why you should be very careful na what is called deep truths. Knowledge, mlango umefunguliwa na Mungu hajakuonyesha. Ile kitu Mungu amefunga wachana nayo. Don't go look for knowledge ambayo si ya Mungu. Bwana asifiwe. And in our quest for knowledge we have wandered na tukaingia kwa occult bila kujua. Let me show you. Deuteronomy 29:29. Let me show you. Usiwahi fungua mlango Mungu amefu. Kuna haja kweli kujua kabla dunia iumbwe nini kwa inaendelea? Is it important? The sacred things belong to who? But the things revealed to us belong to na watoto wetu, tuamini hiyo. But kuna secret knowledge inapropagatiwa. Secret? Now the people who are messing the church are people who have come from the occult. Watu walikuwa wamejiachilia kutumikia shetani. Wakikuja sasa, hao ndio wanapewa platform, pulpit. Watueleze my 40 years in the kingdom of darkness. 20 years in nini, unaelewa? And so when they are giving what they used to do there, and now imekuwa yeye ndio best seller. Huyo ndiye anasikilizwa akituambia, kwa sababu watu generally wanakuwaga na tamaa ya kujua hiyo dunia ingine venye iko. What makes people get into idolatry ni kwa sababu watu wanatakanga kitu wanaona. Na unajua sasa sisi wa Afrika tumetoka kwa background ya uganga uganga, unaona? So mambo ya kuamini vitu ya uganga si ngumu. Huwezi kuambia Mwafrika akupatie katamba kama hii atajua Mungu. Hiyo ni normal. Atakubali haraka. Hata saa hii tu nikikuja tu saa hii nianze kukwambia hii maji ukikunywa mambo itakuwa sawa. Juu ni mimi ninasema watu wataamini. Na nitauza maji sana huko. Huku hii miguu ya gari tutanunua mpya, hata mpya yote. Because people love knowledge that is illegal. Witchcraft is knowledge. We have sorcery that sorcery has how many arms? Sorcery inakuanga na mikono ngapi? Moja inaitangwa the power arm, na hiyo ndio inaitwa witchcraft. Witching is destruction, it's a craft. Alafu ina arm ya pili inaitwa the knowledge arm, yenye unaitanga divination. Mkono moja inaitwa divination na ingine inaitwa power. Ukiwa iona watu wana contest na power, those are witches. Diviner anakujanga kama prophet, word of knowledge. And they will upset people's faith and take people into idolatry and sexual immorality. If you see a man of God in quotes amekuja na watu wameanza kupata tamaa wakuwa nazo, mtu ameanza kutamani ng'ombe za watu, bibi ya watu, waume ya watu, nini, huyo ni witch, ni diviner kuwa pale, si mtu ya Mungu. Kwa sababu whatever ameleta ni strange fire kwa madhabahu. Na strange fire tutajua na tamaa za watu. Watu watatafuta Mungu, watu wataanza kutafuta vitu. Any man who gets into idolatry, pata knowledge, my brother. The Bible says in Proverbs 23, weka verse 23, inasema buy knowledge, buy truth, na usiuze hata kidogo. Buy the truth and do not sell it. Get wisdom, discipline and understanding. Lipa upate, garamika, maana knowledge itakusaidia. Niwekee class Proverbs chapter 3 verse 3. Bible inasema call wisdom your sister na knowledge your brother. Funga kwa kifua yako, usiwahi potezwa. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Verse 4. Then you will win favor and a good name in the sight of God and of man. Tafuta ukweli na usiuze. Juzi nimeenda mahali, nilikuwa nimeenda kikazi.
Watu wakaniambia tuingie tusalimie mtumishi moja. Sitaji, but mtamjua tu nikiendelea. And so wakati tulimalizana na yeye, tulipatana tu kwa barabara, tukaongea, tukaomba, tukatoka. Nikaenda kwa supermarket ambaye pia inaitwa na hiyo kanisa. Nikaona kwa hiyo supermarket kuna Quencher, Dasani, alafu nikaona maji iko na picha huyo mtu wa Mungu na iko na jina ya prayer center yake. Mimi nikanunua Quencher. Yes, wanaweza kuwa hii maji ni genuine, ni shimo ya kanisa wana purify. Lakini kwa sababu ya venye hiyo maji imeinuliwa na watu Nairobi, mimi singenunua. Because kueleza mtu kwamba hii maji nitakuwa na wakati mgumu ya kwanza kueleza mambo ya ovyo kabisa, unaelewa? So mimi nikaachana naye, nikasema acha nikunywe Quencher. Praise the Lord. Knowledge is what makes men go far in life. Knowledge. Knowledge. And that is why right now there's a campaign of giving people illegal knowledge. Right now people want to know witchcraft. They want to know their stars. Wanataka kujua ulizaliwa wakati gani, hiyo ndio nyota ya siku fulani. Watu wanataka hizo mambo zote. That is forbidden. Ile Mungu amefunua mtaki, ile amefunga unata. Wachana na mambo zenye Mungu alikataa. Bwana asifiwe. Kwa sababu imani yako itakuwa shipwrecked. Many have been shipwrecked because of false knowledge. Sasa nikikuja nianze kuambia watu, wewe ninaona jana ulikula hii, ulifanya hii, ulifanya hey, ni kweli mchungaji, hey, ni kweli mchungaji, hey. Alafu sasa kutoka pale, alafu let me tell you, God gives gifts to help men, not to glorify me. Unaweza ombea hii maji ukunywe na upone. Kuna siku tuliombea maji, tukapea mtu mmoja akakunywa akatapika. Katapika vitu na akapona. So kuna haja kweli kuambia watu hii maji inaponya watu? Okay, unajua sasa naongelesha watu maybe wanasikia vibaya juu maybe wako na maji ya siri. Wanajispray. Kwa hivyo sasa nawaudhi sana, yani hii mambo ninaongea inaudhi watu sana. Nakuudhi sana leo. Hebu niweke kitabu cha Numbers chapter 21 verse 9. Mimi ni mwalimu wa neno, so kubali nikusomeshe neno. Kwa sababu nguvu ya Mungu utaiona kupitia neno. Na sitawahi fanya kitu yoyote bila kutumia neno. Numbers 21 verse 9, kukaundwa nyoka ya shaba na ikawekwa juu ya kimuti. Yeyote aliyeumwa nyoka akiangalia na hii. Kwa hivyo walipona juu ya kuangalia nyoka yenye Mungu aliambia Musa inue nyoka ya shaba, wakiangalia wapo. Mimi nilikunywa maji nikapona. Kwa hivyo hii maji ukikunywa utapona. Imani imeanza hivyo. Idolatry imeanza aje? Mtu hajapona, ameachana na madawa, amekufa. Juu aliambiwa maji. Let me tell you, imani ndio uponya watu, si maji. Faith, even in the occult, faith. They do not have power. Faith. Hiyo imani ndio inafanyanga mambo ina move because those are principles. Kwa hivyo wakati miaka mingi imeishi, Mungu akapata watu wametengeneza cult ya kuabudu nyoka. Because Musa ndiye aliijenga. Imetunzwa, inapakangwa mafuta, inawekwa maua chini, inawakishiwa mishumaa, wakuhani wanavaa wakitembea pole pole. Mosi wanatembeanga hivi, makuhani wengi wa uongo hupenda kutembea hivi. Juu ya venye wamenyenyekea. Wakitembea alafu ile nyoka iko nyuma. Ile nyoka ya shaba, Mungu yao wenye aliwapo. Sasa hiyo kuna tumutu tuna dance. Kidansia Mungu yao. Hebu niweke 2 Kings chapter 18 verse 4. Wakati walipata hiyo nyoka inaabudiwa, kukaingia mtu mmoja ako na akili. Maana Biblia inasema mtu anaabudingi Mungu mwingine hana akili. Ukiona mtu anaamini maji, ukiona mtu anaamini miti, Bible inasema hana akili.
Na nitakuonyesha hiyo verse. Ndio unaambia mtu akikwambia unamwambia ni akili iliibiwa. Mungu akuregeshee akili. He removed the high places, smashed the sacred stone and cut down the Asherah pole. He broke into pieces the bronze snake Moses had made up, for up to that time the Israelites had been burning incense to it. Hata ilikuwa imepewa jina inaitwa Nehushtan. You understand? Niwekee Psalms 115:6. Mtu yeyote anatafuta Mungu ya uongo, ati sasa uko na mzimu kwa nyumba. Sasa uko na mzimu. Hebu anza verse 4. Mtu ako na mzimu kwa nyumba saa hii. Ni akili iliibiwa, itakusaidia na nini? But their idols are silver and gold made by the hands of men. 5. Hata hiyo Mungu yako ingekuja imeandikwa made in China, ndio ujue ni watu wameunda. They have mouths but cannot speak, eyes but they cannot see. Number 6. They have ears but cannot hear, noses but they cannot smell. 7. They have hands but cannot feel, feet but they cannot walk. Nor can they utter a sound with their throats. 8. Those who make them will be like them, and so all who trust in them. Yani kwa ufupi hiyo verse inasema nonsense. Sivyo ndio inasema? Nimekuwa na wakati mgumu sana nikiargue na mtu amevaa bangili zimeandikwa watu. Imeombewa hii bango. Unaona hii bango hii? Hii. Hii nilitoa Uganda hii. Hii bango imeombewa. Hii huwezi. In fact, every 2 weeks kwangu kwa nyumba ninakoroganga maji na chumvi, ninafagia, osha nyumba yote kuondoa kisirani, maana huwezi jua watu. Nikashindwa, ninakaa na mganga kweli hapa tu lakini. Hey. Sasa ukiona tumekuja kwako unatupia maji ukwambia ati tuko sawa tutaki. Ni kwa sababu tujui kama tunakunywa vitu ya mizimu. Akaniambia unajua hata Bible inakuanga na ibada ya chumvi. Si iko pastor. Mimi namwambia iko lakini iliisha, hiyo ni machado ilikuisha, you know. Because you see they want to justify na scripture. Knowledge. Tafuta no? Nilimwambia let me tell you, deception inaanzanga hivyo. Knowledge, legal knowledge. Pole pole. Before you realize, muganga 100%. Niweke 1 Timothy, 1 John 5, the last line. Last line. The last line of 1 John 5. Last line. Idols. Oh. Dear children, keep yourselves from ondokea nini? Kwa hii conference kweli kama unajua uko na mzimu enda tupa. Ama hata ulete kwa kanisa. Kuna siku nyingine nimeletewa mizimu na watu imejazwa kanisa hapa. Na nilikuwa nimeambia watu tusimame tufunge macho. Watu waleta vitu hapa. Niletwa bwana. Watu wanafunga tembea mpaka na vitu wamefunga huku. Ndio unashindwa kwa nini Mungu hakujangi. Mungu akiona hiyo vitu hawezi kanyanga hapa, hawezi, I tell you truth, hawezi. Maana utukufu ya Mungu haigawanangu. Kuna. Praise Jesus. Turudi sasa kwa ile verse. Every illegal knowledge will become a snare. Hekima yote ya uongo ni mtego. That is why hakuna idol iko power. Niweke Exodus 23 verse 33, nimalizie na ya knowledge ndio tuende the next one. After knowledge nataka uelewe kitu ingine. Do not let them live in your land, or they will cause you to sin against me, because the worship of their gods will certainly be a snare to. Ukikaa na watu wanapenda kuabudu mizimu na miungu, watakufunza hivyo. Na with time itakuja kuwa mtego. Before you realize, you will lose a lot of things. Hallelujah. Aya, twende 2 Peter 1 turudi verse 6. Tuangalie knowledge. After knowledge, what else do you add to your faith? Maana faith is basic. Faith is basic. Weka verse 6. Kwa knowledge unaambiwa weke kitu inaitwa, we are getting deeper. Si tulianza faith huko ndio hapa, faith ni hapa. Self control.
The Bible says in the book of Proverbs chapter 25, is it verse 22? Hebu niangalie kama 22. Kama 28. Acha niangalilie my friend. Tunahubiri na yeye. Proverbs, no, so ni 28 basi. Na quotingi 22 na 28 sana. Like a city whose walls are broken down is a man who lacks. Mtu ana kiasi kwa maisha. Hata awe na imani to what level. Haezi enda mbali. Hata waiogelea rohoni. Samsoni alikuwa na ministry kubwa. Samson was ordinary. Usiwahi ambiwa Samson alikuwa na muscles. Hakuwa na muscles. Samson did not have muscles. He was ordinary kabisa. The only thing Samson had ni covenant na Mungu kwa nywele. And so that's why Biblia inasema na alipewa na Mungu nguvu kuliko mtu ashaizaliwa na atakawaizaliwa. Na that is why walikuwa wanataka kujua siri ya nguvu yake ni gani. Juu alikuwa mtu normal. What brought him down? Hii tu ndio ilimweka chini. Aliwekwa chini na mtu hata hana nguvu. Hakuangushwa na mtu anatembea na mivisu. Aliangushwa na mtu anamuita sasa babe, hivyo tu. Huyo ndiye alimnyoa nywele, akaamka akiwa kipara, hana nguvu, hana nini, ufalme ikwisha hivyo. Self-control is a virtue. That is why the Galatians 5:22 inasema, and the fruit of the Spirit are love, joy, peace, patience, goodness, nini na self-control. And without that there's no law. Self-control has cost men their jobs. Biblia inasema mtu mwenye anakuanga na gentle spirit anajua kujiweka kiasi, anaweza kapacify great wrath. Na ndio unaona watu wengine wanakasirikanga, watu wanashika, wanajishika. That is why self-control ikikosa imefanya watu wengi wajikute kwa shida. Mimi siwezi bebwa hivyo. Siwezi bebwa hivyo mimi. Siwezi. Na sasa hiyo anasema hawezi bebwa hivyo, ni polisi wanamtafuta. Mumewekwa wanted kila mahali. Na ni kwa sababu mlikosa self. Mimi nimekaa na mtu wa hasira siku moja. Tumeingia naye kwa gari. Alikuwa tuna mapresha zake na ndiye alikuwa ananilipia fare. So akalipa fare mahali amezoea, akapeana pesa imetosha. Akaambiwa wameongeza. Na walikuwa wameongeza tu na shilingi 10 tu kwangu na ina 10. Akasema mia, wa nini? Akarusha hiyo pesa huko. Ai, wakati driver aliona ile hasira huyo akaona, unajua mimi nimenyamaza. Alifunga brake akatuambia tupewe pesa yetu na tushuke. Tulikuwa tunaenda kazi. Sasa mimi nimesimama hapo. Unajua mimi siongei. Oh, mimi siwezi bebwa hivyo. Siwezi. Na siwezi bebwa, tumeshukishwa gari. Unajua hakuna haja ushinde ukipiga kelele unaambia watu mimi siwezi inuliwa na jeki moja nini. Na saa hiyo mwenye hawezi inuliwa na jeki moja amerushwa kwa lori ya kanjo tukiona. Unanielewa? Pala bwana. So alituweka kwa shida hivyo. Okay, tulitafuta gari ingine but tulichelewa. Watu wako na self control, people who have no self control are very dangerous. And that is why the devil anajuanga ukitaka kufuruga watu anga. Unaona anga? Anga bila control will cause a lot of damage. Me, I remember pastor moja alisimama siku moja kwa madhabahu akasema, nimepeana mwezi 2, mwenye anatoka hii kanisa atoke, tunataka kuanza tena. Hivyo watu wakatoka wawili. Shh. Next Sunday 20 people hawakukuja. Saa hiyo kanisa iwezi jaza watu wangapi? Na ni kanisa ya mawe, iko na ma TV, gypsum, nini, na iko kwa highway. A very busy highway. Lakini hiyo kanisa haina watu.
Watu wakavumilia, wamesikia Mungu, sijui Mungu aliwaambia, oh, dakika ya mwisho hata Mungu akachoka kusikiliza, wakaondoka wote. No. Na ni nini ilileta a moment of anger? Unaona hiyo destiny helpers, carriers nini? They left in a day. Hivi, one day. Wale watu walibaki ni comedians. Unajua comedians? Wale wa bora, bora, bora uhai. Baki huko. Hata mimi mahali kama hapa siwezi kaa. Mahali unakaa ukipewa ultimatum. Kazini yangu anaitanga ultimatum. Kenya One anaisemanga ultimatum. Na asione hii, akiona ataenda kuniletea shida. Naitwa Apostle Maina Ng'ang'a, nampenda sana. So, hey, Bwana asifiwe. Hebu niwekee Proverbs 19 verse 19. Self control. Self control. Ukiwahi ona mtu kutengeneza urafiki is a problem, self control is involved. A hot-tempered man must pay the penalty. If you rescue him, you will do it. Mtu hot-tempered ni mtu ana self control. Na ukimsaidia umuokolee kwa shida, ujitayarishe kulipa pesa ya kumtoa. Kwa hivyo ukiona simu yake, ujue ameingia kwa shida. Kwa hivyo ukue kama ni pesa, ujipange kwenda polisi kumtoa. Mtu kama huyo is not a friend, is a liability in your life. Niweke Proverbs 15 verse 1. Achana na watu wa self control problem. If somebody doesn't have self control, hata kama ni kwa ministry, leave them alone. Proverbs 15 verse 1. Tamwambia hii ndio ilitusumbua. Enda kuhubiri. A gentle answer turns away, but a harsh word stirs up. Nimepewa Githurai kuhubiri na watu wa taksi hapo kwa shimo. Tulikuwa tumeleta lori na maspika. Jamaa akaniambia, "Pastor, hapa ndio tunafanyianga kuhuduma." Tulikuwa na uniform. "Hapa ndio tunafanyianga nini yetu. Mkiweka lori mtatufungia kazi." Nikamwambia, "Mimi naomba utupatie tu dakika 30 tufanye lunch hour na nyinyi. Na wewe ndio ninataka uinue mkono. 30 minutes ikipita uinue mkono, ndaacha kuhubiri." Si tumesikizana hivyo? In fact, wakati nilimaliza kuliokoka watu. Watu waliokoka wa taxi. Tukaondoa gari. So the following day wahubiri walituambia, na muwe mnakuja. Wakasema tutakuwa naita watu nafanya ushirika alafu mnaondoka. Do you know, wakati tumeweka lori kumekuja jamaa amevaa kofia ya traffic. Tulikuwa naye si wa traffic, najua ya kwangi wa traffic, aliomba mtu ya traffic kofia tu. Ndio akuje atishe watu. Kuja, mimi ndio nilikuwa nafanya nihubiri. So wakati mimi nimeenda, the following day tukikuja kuhubiri, ule chairman wa pale akaniambia, "Pastor, mlitukosea jana. Juu nilikuwa nimempatia nafasi, lakini nyinyi mliacha lori mpaka saa 9. Na tulikuwa tunahangaika venye tutatoa gari hapa. Kwa hivyo tu tukubali tusimpatie kuhubiri." Nikamwambia nisamehe, it was not intentional. I don't know kwa nini ilienda hivyo. Jamaa mwenye amevaa kofia ya traffic akasema, "Nini? Tutahubiri hapa. Hata wewe ndio pepo ya hapa." Hey. Jamaa akakasirika bwana, akaniambia, "Unaniita pepo nini? Mimi ni chairman wa kanisa wa independent, ndiye kanisa pale mimi ndio chairman wa youth. Unaniita pepo hapa. Pa, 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 pa. Hey, huwezi tubeba hivyo nini? Raia hawawezi tubeba vibaya hapa. Pa, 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 pa. Mimi ninawaangalia tu. Sasa wakati ameniona sichangii, akaniambia, "Hapa unasemaje afande?" Mimi nikamwambia sina mambo mimi. Wakati aliondoka, nikabaki na huyu jamaa. A gentle answer. Nikaenda nikakaa naye chini, nikamwambia mimi naomba kwa niaba ya mwenzangu nisamee, na mimi sitahubiri. Hii injili si ya kuvurutana. I am very sorry tulikukosea. Na ile vitu yote ule amesema ni maoni yake mwenye, ituhusu sisi. It is his issues. Na I appreciate the 3 days ulitupatia. Na nikaambia dereva ondoa lori. Now, that man alienda amekuwa pacified. Akaniambia, "Wewe uko na akili si kama ule mwingine." Bwana asifiwe. Sema self control. Na ndio unaona tamaa ikiondoka kwa mtu, self control ikiondoka, Bible inasema tamaa za kila aina zitaanza kukutafuta. Na watu wengi wamepotea, self control imehusika. Turudi kwa hiyo verse, 2 Peter chapter 1 verses 6. Alafu Bible inasema kwa self control uongeze kitu inaitwa saburi. Saburi ni perseverance. Si ndivyo? Na hii wimbo inasema nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na mkomelala. Anaimbanga hii wimbo. Ukiona mtu ana saburi, ana persevere, huyo mtu my friend mahali yako. Na mtu yeyote anataka kuingia kwa vilindi na roho wa Mungu, mpaka atapelekwa mitihani ya kuvumilia. Do you understand? Utaanza kupata kitu inaitwa, ukiona mtu anaimba saburi, nani ashaipata wimbo fulani inabarikie sana, anasikia anaimba mpaka analia kwa sababu kuna kanjia anapitia. It is very normal when you are walking with God. At some point utaanza kuimba saburi. And within that period uko neema sana ya kuomba ukitafuta Mungu, maana you are getting deeper, maana suffering ndio inadiligi na dhambi. Ukiona mtu bado anahutumbuliwa ati, sasa let me ask you, wacha nitumie Reverend Munio, my friend. Reverend Munio ameentrustiwa hii kazi na Mungu, lakini lazima kuna kasafari alipelekwa na Mungu. Si mafuta tu prr, kuja utumike. Kwa sababu dhambi isipodiliwa nayo atakuja angusha hii huduma. Do you understand? Niweke First Peter chapter 4 verse 1. Kwa nini watu wanakubaliwa wapitie shida na wapasavie? Therefore, since Christ suffered in his body, arm yourself also with the same attitude, because he who has suffered in his is done with sin. That is why Mungu anakubaliki upasavie mambo. Maana moto ya Mungu, fiery trials zinauanga dhambi. Ndio ukiona mtu ako na matamaa za kila kitu, tamaa za kila kitu, tamaa za kila kitu, huyo anahitaji moto. Huyo tunafaa tuombe apate moto. Jamaa moja nimemuombea bwana, akapata mali. Alikuwa tu hata amepanga kuiba gari za G4S. Kamuombea tu. Mungu akampatia kibali, akaachiwa mali, akaanza kupata tu pesa. And akapata pesa to a point, alienda Cooperative Bank akamwambia nataka kufunga account. Akamwambia na uko na loan yetu. Akamwambia nihesabieni ni pesa ngapi. Akailipa yote cash. Akafunga hiyo account. And he started going to the nations. Maana siku ile nilikuwa namuombea, nilimwambia hebu angalia juu. Nikamwambia unaona hiyo ndege, utaenda na hii ndege mara mingi sana kwa mataifa wewe, ukiwa tu askari. Na ni kweli ameingia akiwa bodyguard for many years. And akapata mali. Lakini akafanya makosa watu wengi ufa. Niweke First Chronicles chapter 18 verse 1. Makosa yenye watu hufanya wakipata mali na wajapitia shida. Ni First Chronicles chapter 18, no, second, sorry, Second Chronicles chapter 18 verse 1. Kama si hiyo then nitakuwa nimeanguka mtihani live live. Now Jehoshaphat had great and honor, and he allied himself with Ahab by wakati alipata mali na akaheshimishwa, alienda kutafuta marafiki, maadui wa Mungu wakuwe marafiki. Hebu niweke Second Chronicles 19:1. Jesus, you are just receive glory, King. Second Chronicles 19. When Jehoshaphat, king of Judah, returned safely to his palace in Jerusalem, verse 2, Jehu the seer, the son of Hanani, went to meet him and said to the king, should you help the wicked and love those who hate the Lord? Because of this, the wrath of the Lord is upon you. That man aliachana na Mungu, akaanza kutafuta wale watu wanamwambia kuomba, unaombaga nini? Na Mungu anasemanga anajua kila kitu, hakuna haja ya maombi. Akaanza kutupigia simu za kutudharau. Mmoja alinipigia simu ya how many hours?
Ya argument. Aniambia, si pastor, Mungu anajua kila kitu, na tunaombaga nini? Unafaa tu useme mapenzi yako itendeke, full stop. Because anajua kila kitu. Na kwa nini hata watu, oh, Biblia, in fact tuliongea na 2 hours. Wakati nilisikia roho yangu imeanza kuchoka, nikamwambia Kimani, kila kitu uko nayo najua ilitoka kwa madhabahu ya Mungu. Na because umeamua udharau huyo Mungu, sasa unatupikia. Mimi nimesimama nikiongea na wewe. Nimeomba Mungu akutumie shida kwako. Inawaka kama moto. Akaniambia hapana sivyo. Nikamwambia itakuja. Hiyo I promise you. Because the Bible says, na Mungu akapenda mtu anaitwa Samueli kwa 1 Samuel 3. Na akahakikisha neno lake halingeanguka kwa mchanga. Nikamwambia hii neno itatimia. Ndio ujue umeniudhi wewe. Maana ile hasira nasikia ni ile Mungu anasikia. Niulize kumeendaje? Amwambia siku nyingine. Shida ndio Mungu anatumianga kufanya watu. Ndio mtihani ya kujua kama hawa mko naye kwa safari ama hamko naye kwa safari. Wakati perseverance imeingia ndio marafiki wanakuachanga. Fake people leave you totally. Hebu niwekee kitabu cha Proverbs 17:17. A friend loves at all times. Rafiki wa kweli atakupenda in all situations. A friend loves at all times. And a brother is born for days of adversity. Wakati unavumilia unapitia shida, ndio brother huyo unaitanga covenant brother uzaliwa. Wacha hii brother fake. Mabrother wakuombei, mabrother hawakusaidii anyway, na ukisikia maneno yako inaongelewa mahali walihusika. Perseverance is what makes people great. That is why kichungi ya Mungu inakuanga hapo. Anakubali upitie moto inaonekana. Kuna kofia, sijui kama mnasikianga hiyo kofia. Mimi sijui ni venye niko tu nimetembea na Mungu for long, so I know I can tell you, hey, presence ya Mungu iko imeondoka, unaelewa? Hebu niweke 1 Peter 4 the verses 13. There's a crown inakujanga. Hiyo crown ni ya mtu anapitia mashida. Aya. But rejoice that you participate in the suffering of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. Verse 14. If you insulted because of the name of Christ, you are blessed, for the Spirit of glory and of God rests on. It normally comes when you are in trials, when you are persevering. Things are not working. Na ukisikia ku give up, he sends a song. Daudi aliimba wimbo mingi sana when he was persevering, when he was running away. Wakati alikuwa hana chochote, cry to God. Hebu niwekee wimbo moja, Proverbs 13. Nicheze hiyo wimbo niwaimbie. Psalms chapter 13 verse 3. Niweke ndio tuimbe na wao. Look at me, O Lord, and answer my prayers. Restore my strength. Don't let me die. Ndio hiyo. Hii wimbo ukisikia mtu anaimba, kumeumana. Look at me, O Lord, and answer my prayers. Restore my strength, do not let me die. Psalms 44 verse 23. Perseverance inakupea mistari. Baba, kama umelala, ninaomba uamuke. Amuka Jehova, kama umelala, usiniachilie. Ndio hiyo. Huyo ni mtu amepitia mambo huyo. Ukisikia naimba Bwana, wewe ikubariki, lakini yeye inambariki mpaka nalia, ako kwa kasafari. Na ndio nilisema siku nyingine, hauwezi kuwa ati wewe ati wimbo ile inakubariki kutoka 2011 mpaka leo. Ni siri ya machozi haya, ni wewe Jua siri ya machozi haya ni wewe wajua. Kuna hiyo wimbo nikiimba, kuna watu wanaisikianga ndani, wengine wanakuna masikio juu hata wajui mnaimba nini, because tunapitia different seasons. Bwana sifiwe. Kuna wakati nilijikuta sina nguo za kuvaa kanisani, sina kabisa. Ile wakati nilikuwa napitia mambo, nikasema leo nitaambia watu ni siku ya polisi, vaa uniform, siku ya polisi. Kadunga uniform, nikatwanga injili, lakini Mungu anajua hii jamaa hana chochote. Na ninatembea na nguvu ya Mungu. We bless the Lord. Hallelujah. Maana safari ya watumishi ni same. Wewe uko pesa, una pesa same. Nikaenda siku moja nikahubiri crusade. Nimenyang'anywa nini, sina nini. Kijana yangu alikuwa hospitali. Na sina pesa. Na ninavumilia tu. Nikaenda kwa crusade. Nikahubiri kwa crusade na uniform. Alafu nikaambia watu, nasikia uwepo ya Mungu. Nikapiga magoti, nikaanza kulia. Nikakuta watu wameanguka chini wanalia. Ngai. Lakini ni mimi napitia. Watu wanasema pastor anatembea na neema. Na hakuna, ni shida tu. Tunavumilia shida. Haki Mungu aondoe shida kwa maisha yako katika jina la Yesu. Na sasa hiyo nimevaa madaraka, nimetumwa kuwakilisha sub county. Na dereva hapo, na mimi hata pichwa ya kula sina. Naona atafuna Big G siku yote. Alafu jioni nina mahindi nimepewa ya kuchemsha mbili, nitachemsha nikule nilale. Neema inatoka mbali. Bwana asifiwe. Nasikianga watu wakisema ati ukiona mtu anapitia shida anapigwa viboko na Mungu sijui alinyang'anya watu. I am in the service 21 years. Sijawahi chukua pesa ya mtu hivi nimsaidie. Sijawahi in my life. Hivi pesa ati nimechukua nikafanya kitu, sijawahi. Na ninaweza sema hivyo mtu nishaichukua kitu yake akuje. Praise the Lord. But God taught me perseverance. And that is why ukiona mtu ajui kuvunjika mbele ya Mungu kwa machozi, bado safari. Hebu niwekea Hebrews 5:7. Perseverance. Yesu persevered. Yule alinituma nihubiri. Ndio hiyo Biblia inasema. During the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petition with loud cries and tears to the one who could save him from death. And he was heard because of his reverent submission. Hiyo reverent submission ni perseverance. Wakati nilijikuta sina nyumba, sina nini, nimekaa miaka 8 nafanya kazi, sina kitu yote naweza onyeshana, hata si nini, nilikuwa navaa open shoes zile zimeandikwa Caterpillar. Hauna kitu kingine, ni ma open tu. Ukiambiwa tuvae nguo za civilian, jeans na open shoes. Huna nguo nyingine. Mara mingi unatumia uniform tu. Na by that time nilikuwa mtu wa msituni, nilikuwa kwa unit ya msituni most of the time. So tulikuwa nakaa mostly na uniform. Siku moja katoka wimbo ilikuwa inaimbwa, huu ni mwaka wa Bwana, amenitendea mengi, nahisi moyoni mwangu Baba amenikumbuka, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Sasa ile ilikuwa inanifurahisha ni nakata maisha ya chini, sitarudi kuwa vile, maana Baba amenikumbuka, sitarudi kuwa. Ikiimbwa hivyo nalala mpaka chini. Tell you. Na nikashika hiyo wimbo, maana nilikuwa napitia. Mimi sikuwa najali. Ningekuja mahali mniambie nihubiri. Nilikuwa namaliza mahubiri nikiangalia juu nianze kulia. I tell you, presence ya Mungu inakuja kwa kanisa. Powerfully. Mimi sikuwa naguza mtu. Nilikuwa nakuta watu ground, watu wamekuwa delivered nini, unaelewa?
Lakini mimi nalilia shida zangu. Ah, Jesus, Jesus. But sema mwenye aliandika "and it shall come to pass." Ndio aliandika "and it came to pass." One day nikitembea nikauliza Mungu. Unajua kuna siku nilikuwa na njaa, nimekosa kabisa. Mpaka nikaenda hospitali nikiwaambia niko na pneumonia. Naumwa na kila mahali. Wakati nina nikapimwa pia nikaambiwa wewe uko mgonjwa, ni njaa tu inakusumbua. Kapigia mama yangu nikaanza kulia. Kama ninaweza kuwa ni njaa inaniua na kwa mama yangu kuna chakula. Nilipigia mama yangu simu nikaanza kulia. Mama yangu alikuja the following morning. Because mama ni mama. Whether uko mkubwa ni mama ni ma. Na akaniletea shilingi 4,000. Nikalia. I cried. I cried. Siku moja nikauliza Mungu. Najua mimi nakutumikianga Mungu. Sasa inapita naona manyumba za watu, magari, nini. Mimi nimefanya kazi sina chochote. What do I do, Lord? You who blesses men, can't you bless me, Lord? The Lord gave me a verse. Niwekee Isaiah 66 verse 7. This is what he told me, never forgotten. Oh God. That is how my life ilifunguka. Anza verse 6. Sijawahi weza kuget over hiyo issue. Nikihubiri na kutanga nikisikia kulia. Hear the uproar from the city, hear that noise from the temple. It is a sound of the Lord repaying his enemies all they deserve. Verse 7. Before she goes into labor, she gives birth. Before the pains come upon her, she delivers a son. Verse 8. Who has ever had such a thing? Who has ever seen such things? Can a country be born in a day? Can a nation be brought forth in a moment? Yet no sooner is Zion in labor than she gives birth to her children. Aliniambia what they did in years, you will do it in a day. That is the year that I started building my house. And when I started building my house, I got a car. And within 2 years, I had been promoted 3 ranks. There's God in heaven. So when you are going through issues, don't mind. And that is how the ministry was birthed. Bwana asifiwe. Perseverance. Kwa hivyo vumilia. Na ukisikia unapewa mamiziki, imba. You reign, you ancient Zion's king. Kadosh, Kadosh. Imba. Hata kama hujui Kadosh inasema nini, wewe imba tu. Imba. Imba. Na ndio unaona Mungu akikupea wimbo, anakupeanga kwa sababu kuna kasafari unapitia. There's somebody alinisukuma mpaka nikasema nafuta kazi. Niliambia my wife naenda kufuta hiyo kazi. Hata Jacob alitoka kwa baba yake na bakora tu, hakutoka na mali. But because alikuwa na Mungu alirudi na mali. My wife akaniuliza unaacha kazi nini uko naye? Nikamwambia niko na Mungu tu. I don't need anything else. But between Nairobi and kurudi Nandi, she was transferred. And I remember that Sunday is when I got posting where I am. Is God in heaven. Safari ya maisha ni Mungu anaijua. Yako haifanani na ya mwingine. Kwa hivyo usishinde unaambiwa nyota yako haifanani na usijui ni. Wachana mambo mingi, wewe kaa kwa mipango ya Mungu. Hallelujah. God knows. One day I sold land kwa sababu ya shida. Niliambia mtu anisaidie na pesa, akanipea shilingi 200,000. Na nikaona sitaweza kulipa, nikampea plot. A plot tu kapesa kama ilikuwa ya around 150, but sasa unajua ukiwa na shida. So unajua ukiwa na shida unafuatanga mtu Akiketi unaketi, akisimama unasimama. Akiinuka kuchukua simu naamuka na yeye, unaelewa? Ndio asiende. Na unanyenyekea sana, yani mama, maisha mbovu kabisa. Siku moja nikaamua hapana. Hiyo nimepoteza gari, nimepoteza plot. Nikaamua ninaenda kutafuta Mungu wa Israeli. Si aliniita. Wale watu wananijua hiyo wakati nilikuwa nimekonda, nilikuwa 61 kgs. Sasa niko na 90, nilikuwa na 61. Nilikonda juu nilikuwa na fast na nilikuwa na stress. Na nilikuwa nakunywa tu chai na kakeke. Sikuwa nakula kitu. For 21 days nikiuliza Mungu, up until when will I continue this way, Lord? Nimepoteza hii, nimepoteza hii. Nikiwa tu kwa hiyo period ya fasting and prayers, mzee mmoja akakuja kanisani kuona mchungaji rafiki yangu, na tulikuwa tuna serve kwa same ministry. Akamwambia Mungu amenikumbusha, wakati niliretire sikutoa tithe. Na kwa sababu sina pesa nimeleta plot 4. Alileta 2 mwanzo. Alafu baadaye akaleta the following day nyingine 2 during your period of fasting. Ile plot nilikuwa nimeuza ilikuwa hii, alileta hii ikiwa tithe. So mimi nikapewa hii tithe na hii ndio nilikuwa nimeuza. Hii Jehova si ni Mungu. Nikarudishiwa kaploti yangu. Sasa ule jamaa wangu namwambiaga tuko. Tuko. Hallelujah. Persevere. And that is why the people who persevere are the ones who eat the fruits of the goodness of God. Don't kill yourself. Nipatie, nirudishe kwa Second Peter. Naona time inaenda. Sitaki kuendelea na hii saa 8. Saa 8 I want us to get into something a bit confrontational kidogo. Alafu kwa perseverance unaambiwa uongeze uungu. Godliness. Godliness is known by your life. Maisha yako. People are the ones who can say you are a godly man, not you. Bwana asifiwe. Godliness ni when you want to be like a God. When that image of God is now seen through you. Godliness. The Bible says the richest man on the planet is a man who is content in godliness. That's 1 Timothy chapter 6 verses 7. Godliness with contentment is of great gain. For we came to this world with nothing, and we will live with nothing. For the love of money is the root of all evil. And many have, hiyo ni 1 Timothy 6:6, nimeput 6 nikiendelea. For we brought nothing into this world and we can take nothing out of it. For the love of money is the root of all evil. And many have wandered from the path of truth in pursuit of it and have pierced themselves with many sorrows. Godly men listen and follow God, not things. Mtu amepitishiwa shida kweli? Unaona kama anaweza akatemptiwa na vitu zingine? Siongea sana. Hiyo hata ni self-explanatory. Hebu rudi tu kwa Second Peter 1. Godliness. Naweza quote a lot of verses, a lot of verses are godliness, a lot of verses. But I want to just open your eyes. And then weka ya mwisho. And to godliness, brotherly kindness. Na after brotherly kindness, love. Zinakuanga step 7 ukizihesabu. Love ndio inakuanga ya mwisho. Mtihani ya kupenda mtu ndio ya mwisho. And that is why Proverbs 25:22 naambiwa hata adui yako akikuja mtendee wema umwekelee makaa. Watu wenye wamepitishiwa shida, Romans chapter 13 verse 8 inasemanga lipa kila deni na ubakishe tu deni ya upendo na usiache kuilipa. Vitu tatu zabaki kwa maisha. 1 Corinthians 13:13. Faith, hope and love, but the greatest. And that is why people who are preaching Jesus, what compels them to preach? 2 Corinthians 5:14, the love of Christ compels them to preach. Not money. Not because we want a name. It's just the love of Jesus.
One day I went somewhere, ndio hii one for Christ love compels us because we are convinced one died, all died. Kuna mtu unajua watu wakiitwa wahubiri mahali wanaulizanga uko na watu wangapi? Ushaisikia swali kama hizo? Mko watu wangapi? Ni wapi? Unaona? Lakini anasema ndio apime pime ajue atapata nini. We are compelled by God to preach. We love Jesus. Usifikirie ati anataka ati ndio ongeza watu. Hapana. Kuna siku niliitwa mahali nihubiri kanisa ya Christ Embassy. Walikuwa wanataka kuweka Thika. And because they know I'm a teacher of the word, they called me. By the way, tukienda kwa mikutano ya police, especially ile mikutano ya kuhubiri nje, mimi hupewa revivals. Revivals zote ni mimi hupewa. Because they know I will teach the word. Alafu nikaambiwa hawa watu wako na budget ya 1.5 million. Na nikakutana na Mrs. Pastor na the husband. And they told me we want to go round Kiambu County na truck. Tukienda kuambia watu wakuje Christ Embassy. Nikashindwa mimi nikamarket kanisa. Mimi siwezi fanya hizo. Mimi I can't. Ati nienda nikisema kujeni huku, hiyo mambo siwezi. Inueni Yesu avute watu kwenyu. Hiyo ndio Bible. Hiyo ni John 3 inasema inueni Yesu avute watu kwa. Hii injili inakuanga level ngapi? 2 Corinthians 2. Bible inasemanga inakuanga ni uvundo kwa wenye wanapotea na ni manukato wenye wanapata uhai. So ninyi mtaamua ile mkitaka ikuwe uvundo sawa, mkitaka kuwe manukato sawa. Wakati nilinyamaza nilikuwa na shida ya pesa sana. Kaambiwa watu mwenye alikuwa ananiconnect akaniambia watu wako loaded. Hawa ukienda utakosa kabahasha mzuri. Mimi ndio naambia hivyo. Nilisimama mbele ya kioo. Nikasema wewe unaniangalia, wewe ndio mkutano. Sikuenda. It's not about me, it's about Jesus, not me. If he cannot bless me, then I don't need their blessings. Praise the Lord. And that is why people who do not understand godliness, brotherly kindness, and love, they normally go after things. Na wale watu wote wamejikuta kwa madhabahu za giza, wamepelekwa na tumbo. Ile kitu ilipeleka Israeli Misri ni njaa. Ndio iliwapeleka captivity. Usikubali hii ikuweke jela, usikubali. Don't. Kuna msichana mmoja Mkikuyu anaimba, sitasema jina yake, lakini alikuwa wa Pastor Kanya. Me, I know her. One day I called. We had a meeting and we needed someone to come over to sing. And so tukauliza, nikasikia tutawapatia. Nikasema hapana, we, hawa lazima uwaulize hawezi kuja na hiyo pesa mnasema. So alikuwa na expect akikuja one afternoon we give her 30,000. So unaelewa? By that time she was still young. And then another lady akaniambia, do you know tumeitwa kwa Kanyari? Mimi nikakataa kwenda. Alikuwa Rongai, lakini huyu amekuba. Na mimi niko na wasiwasi. The day alienda akaimba huko, alikuwa Rongai na akapewa hiyo honorarium. That was how the journey started yake na huyo mtu. And you know the way it ended. Sisters, God has given you gifts. Let gifts open doors for you. But chunga hii. Maybe I give you one verse of godliness. Weka Proverbs 22:11. God has taught me a lot of things. We might not exhaust them. Nitasema mingi mingi haziwezi isha. Ni mingi. He who loves a pure and whose speech is gracious will have who for his friend? Roho safi. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Na ukikuwa na roho safi na speech yako iwe gracious, mfalme atakuwa rafiki yako. God has connected me with great men. Great men. Because of what I am speaking. Because of what God has invested. I don't struggle connect na watu. Niite niko na message ya nini? Kuja natoa jasho na kunywa maji mtungi mzima na hakuna kitu nasema. Roho safi.
Na urafiki na Mungu utakuwa rafiki yake. Hallelujah. Are we blessed? Have you learned something? I've told you it's a journey of glory to imani. Kama uko nayo, ambia Mungu sasa unataka kwenda kwa virtue. Anza kujifunza kutoa. Toka hapo enda kwingine. Pole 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 pole. I will pray that I will be a billionaire preacher, that I may stand with the work of Jesus. Isikuwe tu ati ni account ati naenda na confirm nasikia mzuri. Hapana. Mungu amenipea mzigo. So juzi nikamwambia Baba, juu umenipea mzigo, si unibariki na pesa, nipe mingi, nikuwe baraka. Because I want to stand with the work. Because me over and above. One day, the funny thing about a man who works with prophetic grace, the Lord will reveal vitu zingine kwake. So one day nimeenda conference ilikuwa inaitwa 40 Days of War. So kila mtu alikuwa anapewa wiki yake. Mmoja alikuwa Uganda, kulikuwa sijui na nani mwingine, alafu mimi nilikuwa day 5, week 5. Whole week kama hivi. And so mimi I was teaching. Kila jioni nilikuwa nafanya lunch hour na evening service. So when I went there, I felt the need to just fast during the day. So mimi nikamwambia me I will not be eating. Nitakuwa nakula jioni. So mimi nikakuwa niko fasting the whole conference. Then I will tell the man of God is really struggling, but aniambi. Unajua tu I play cool, but me I am seeing. Anionyeshi, but me ninajua this man is struggling. Unajua watu wakwambia giste zao za mifuko. And I told him, mimi kwa hiyo hoteli I'll pay for myself. Nilikuwa na feel nilipe. But wakati alijua nitalipa, aling'ang'ana akaenda akalipa kila kitu. But when I went to Nairobi, nikasema hapana, hukunifunulia bure baba. So one day I feel pressed by the Lord to send him some money. So I called him, nikamuuliza mtu wa Mungu, he's an apostle. Nikamuuliza apostle, how are you doing? I'm fine. Nikamwambia how are the debts? Umelipa madeni? Ah, tuko sawa sisi ni. Nikamwambia wewe umebakisha kama pesa ngapi? Akaniambia nikipata 5K I'm fine. Nikamtumia 16,000. They needed 16,000. Hallelujah. This guy here doesn't need money to preach. He just needs God amfungulie mlango. Praise the Lord. Naomba tusimame. In the afternoon we are going to pray, yeah? Nataka uombe umwambie Baba, naomba niingie kwa kilindi. Nataka nikujue. Unikubali nikule ile mana ya siri. Maana kama angenipea mana ya siri, singekuambia hivi tu ninasema. There is hidden manna in heaven in Jesus' name. Hallelujah. Yes. Give me whatever song you want. I'll sing it in tongues. I started speaking in the spirit. Whatever song you sing, I'll sing it in the spirit. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. We honor you, Lord. Hasela badelana sindeleleba. Shedalona sintenelele badelana sida. Indoloro basokana shendo boledaba. Na santo bulana sida. There is that song you're singing, Amen, Amen. Ile nilikuwa amen, amen. Wow, it was a wonderful song. Zena loba dolo na sada bayanta la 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 la. Jaraba dalo na mashinde dosati dilai.
Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah. Amen. Oh. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. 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 Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Let it be so, Lord.
Blessed. When we are still in that atmosphere of prayer, I'd like just to usher in Pastor Shadrach to lead us into the session of giving. In Jesus' name. Just come.
Father, we thank you. Can you worship God? Tell God you are good. With your mouth, open your mouth, worship God. Tell him you are good. Thank him for the word you have heard. Shukuru Bwana, umwambie Bwana wewe ni mwema. Asante Bwana, nina heri kwa yale ambayo nimeyasikia. Nimebarikiwa kwa yale ambayo nimeyasikia na kuabudu na kutukuza na kuinua katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. It is time to give. It is time to. The Bible says God gives you bread and a seed. Bread and a seed. Ukule mkate na mbegu ufanye namna gani? Pande. So we want to sow. Nataka tupande katika hili shamba. Katika hili shamba ili tuvune. Tufanye namna gani? Mkate tukule, lakini mbegu tufanye namna gani? Usile mkate na mbegu. Usile mkate na nini? I believe you have a seed. I believe you have, because God has blessed us with various blessings in many ways. In many ways. So that when we sow, we become a blessing to others. So this afternoon, I want to plead that you bring a good seed, a good. Ukienda kupanda mbegu, hauchukuangi mahindi ya shaji. Unajua mahindi ya shaji? Unaendanga unanunua mbegu Kenya Seed. Mbegu ya Kenya Seed kilo 2 ni pesa ngapi? 460. Na mahindi ya kawaida kilo 2 ama gorogoro ni pesa ngapi sahi? Wow. Can you compare? Are you seeing something? So get the best seed so that you may sow in this conference. Amen. Go into your pocket, go into your M-Pesa. Na kama umekuja na kitu yengine yote, I want to pray ili uweze kulete. Ama wacha nitaomba mkishaleta katika jina la Yesu. Naomba tupewe hiyo namba ya Luciana 07. Hiyo namba iko kwa screen, ndio hiyo. Utaleta jina Luciana. Okay? Hallelujah. Give joyfully, joyfully. Amen. Give. God loves a cheerful giver. Hallelujah. Therefore, I want us to shout, hallelujah, hallelujah. They will give us a number and then you come and give joyfully, cheerfully. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Tuanze kutoa katika jina la Yesu.
Piga makofi yako tunapomtolea Yesu. Ametenda mema maishani mwetu. Oh. Inuliwe Bwana wa mabwana, Katika utakatifu, mwenye